Ati ako na majina ya wale watu ambao watakuwa magavana ya Western, ati ako pia na majina ya wale watu ambao watakuwa maseneta na women reps hapa Kakamega. Ati kwa vile jina yangu haiko kwa ile list yake, ati mimi ati nitaanguka kura. Huyo ndio mzee Atwoli anasema. Nyinyi amewaambia mlienda kwa ile mkutano Kakamega. Sasa huyo mzee Atwoli, wacha nikufundishe kitu kimoja. Ukitaka kuwa mzee muungwana, heshimu Mungu mwenye analeta viongozi. Lakini ukitaka kuwa mzee mwenye umepungukiwa na hekima, mimi ni kijana mdogo rika ya wajukuu yako, lakini nikitoa hii kichwa yangu nikuvalishe wewe, unakuwa mwenda wazimu kwa sababu ya akili yangu mingi ya maendeleo na ya kuongoza watu ambayo wewe hauna. Nyinyi mwaisikia Atwoli amejenga hata choo, na anasema ati yeye ati ni bilionea, ati ako na pesa mingi zaidi hapa Kenya. Sasa na mimi naungana na Senator Malala. Vile Senator Malala alisema jana kwamba huyu Atwoli ni mkora wa kisiasa. Yeye anatafuta wale watu ambao wanawania urais, alafu anawadanganya ati ataunganisha wajamii Waluhya wote wapigie yule mtu kura, alafu yeye huyo rais akishachaguliwa, Atwoli anashinda kila wakati huko ukienda kufanya mambo yako ya brokerage ya kuchukua pesa kwa serikali peke yake, na akienda kuchukua pesa huko haiti na jamii ya Waluhya. Kwanza naomba waziri wa leba afanye vile waziri wa sports alifanya. Kulikuwa na makateli katika mambo ya FKF, mambo ya usimamizi wa mipira. Waziri Amina Mohamed akadisband FKF, akaunda caretaker committee, ndio mambo ya mipira pia yaangaliwe vizuri. Naomba waziri wa leba pia disband ile COTU, aivunjilie mbali, aweke caretaker committee, ndio watu wa COTU wachague viongozi ambao watapigania haki ya wafanyikazi bila mchagua, bila msingi wote ambao umeweka pale ndani. Sababu huyo Atwoli alichaguliwa na wafanyikazi apiganie haki ya wafanyikazi. Kenya hii yetu saa hii wafanyikazi zaidi ya 3,000 wanadhulumiwa kila baada ya masaa 3. Yeye aseme chochote, anatumia nguvu mingi kufanya siasa, kusema nani ndiye atakuwa rais, nani ndiyo hatakuwa rais, nani ndiye atakuwa mjumbe, nani ndiyo hatakuwa mjumbe. Wafanyikazi wa Kenya hawakukuchagua ili uende Bukhungu Kakamega, kuna list ya kusema nani atakuwa mjumbe, nani hatakuwa. Walikuchagua ili upigania haki yao, wale ambao wamedhulumiwa na serikali hii yetu ya Kenya hii.